Bwana Kisugu, umeniambia kitu nzuri kwamba wewe kwako Chama kija gengeni kwako utamhudumia vizuri kwa sababu ni mwanamichezo na unaamini Simba na Yanga ni tunu za taifa, na umetolea mfano washikaji zako wa damu kabisa hapa, Mwalimu pamoja na Godi Yanga na wengine ambao mnapeana tagi kwenye upenzi wenu na ushabiki wa Simba na Yanga. Lakini jana giza lilikuwa zito sana tu, oh bwana, sasa hivi Faisal anakuja Simba, na tipu zikaanza kutumwa kwa Instagram na wachambuzi wetu na kina Fabrizio wetu wa Dar es Salaam. Inaonekana kama Simba kwa serious na Faisal. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati sahihi wa Simba kumsajili Faisal ambaye juzi tu alikuwa Yanga, leo yuko Azam, kafanya vizuri. Nafikiri nini ambalo unaliona kwenye historia ya Faisal na Simba? Kwa nini anahusishwa?
Waandishi, kuna muda mwingine mnatukosea.
Tunakosea Simba au tunakosea mpira wa Tanzania? Sijakuelewa hapo.
Nyinyi mnatengeneza tetesi, nyinyi waandishi, nyinyi ndiye mnakuja kuuliza tetesi ambazo nyinyi mlizozitengeneza.
Sisi waandishi tukijua kabisa kama sio za kweli, si ndio?
Kwa hiyo kuna muda mwingine mnaamua tu kutuvuruga, lakini niwaibie siri moja ndogo sana.
Sawa, karibu.
Hivi vitu nyinyi mnaweza mkavichukulia mkaviona vidogo, lakini vinaweza vikaleta athari kubwa kwenye timu. Wenye uadui na timu wakatengeneza sosi ya kuona namna kwa maelezo yenu kwamba Faisal anakuja Simba, baadaye akakosekana, zikatengenezwa sitomfahamu kati ya mashabiki na management iliyokuwa madarakani. Ukweli ni huu kutoka kwangu.
Ukweli kutoka kwako sasa.
Hakuna mazungumzo yoyote kati ya Azam Football Club na Simba kuhusu Faisal Salum, haupo.
Kwa hizo habari kwamba Yusufu ndo kazuia Faisal dili lake wanasema lisiwepo sio za kweli.
Narejea tena kusema hakuna mazungumzo yoyote yanayohusisha Azam Football Club na Simba Sports kuhusu Fei. Lakini ukweli niseme mdogo tu, na mheshimu sana Faisal Salum kwa uwezo wake, lakini pia nami natamani
Zaka atakujibu.
nami natamani kwenye timu kuwa na Faisal Salum ni jambo jema.
Kama wanadamu wanatamani.
Example, fikiria, lete akili haraka haraka tu.
Hapa Pacome Steven Chama.
Hapa kulia Joshua Mutale,
Aye.
hapa kushoto hapa katikati Steven Mukwale, nyuma yake Faisal Salum.
Fei. Nyuma yake. Faito.
Manchester ile David Yorke,
Manchester ile Alex Ferguson, Dwight Yorke, David Beckham, Andy Cole.
Andy Cole, Terry Sheringham.
Aye. Ndio hii tunaona Simba.
Hatoki.
Hatoki, sio Barcelona, ni maka Manchester United ya Ferguson.
Haiko timu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati wanakosa kumtamani Faisal Salum, haipo.
Hata Yanga ingize timu uwanjani.
Na ndio maana wakati Fei anatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, watu walisusa hata kunywa maji walikataa. Kuna watu sasa hivi hawajitambui, wametengeneza bifu na Fei, hata kumsalimia hawataki. It's not fair. Sio sawa kwenye mpira. Hatujafikia huko Tanzania sisi. Leo isike umeuliza, mimi lazima nikujibu. Hakuna mazungumzo kati ya Azam na Simba Sports kuhusu Fei. Lakini ukiniuliza mimi matamanio yako vipi?
Kibinadamu. Fei.
Nataka kumuona na
Kwa hiyo jana wakasema bwana Faisal alifuta ile kwenye Instagram page yake, bio yake pale kama alivyoshia Chama, inasemekana yeye alifuta ile Azam pap. Lakini baada ya muda kidogo akairusha pap. Watu wakaona yeye tayari huko mwanangu Mo kashapandisha kichaa huko, Mo anataka kuchukua mtu.
Ngoja nikwambie, Faisal ni Mtanzania halisi. Faisal anaishi kwa namna ambavyo Watanzania wanatakiwa kuishi.
Sawa.
Ana sifa asili za Kitanzania:
Beka.
ucheshi,
Aye.
kupenda watu, kuenjoy anytime, kuona watu wamoja. Hizi ndio sifa ambazo Faisal Salum anapenda muda wote kuziona Watanzania wanakuwa nazo. Kwa hiyo kuna muda akiamua kwamba leo Watanzania nini nifanye ili waweze kuenjoy, wafurahi, wawe mjadala, anaamua. Alafu mzuri zaidi alichokwenda kukiamua, anakwenda kuamua kwenye peji yake, sio peji ya mtu. Mwacheni Faisal wa watu maskini.
Tusimpangie jamaa. Aishi maisha yake ya Kitanzania unayosema, si ndio? Bwana Ndugu yangu, mimi binafsi natamani sana ligi ije kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu nyingine mnavyotamba na wachezaji wapya wanaokuja. Hivi mimi nataka nikuulize wewe swali Kisugu. Azam na Yanga, Simba ni shamba lao la bibi la kuvuna wachezaji kwenye miaka hii miwili, kweli tunaweza kukubaliana na hiyo kauli?
Simba ni klabu kubwa.
Yaani imefikia tu
Simba ni klabu bora kwenye bara la Afrika.
7 6. Ni 6 mpaka bado 6, haijaenda 7.
Sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ano, sita.
6. Bwana 6 7.
Sita.
6. Haya, twende 6.
Kila ligi inapoisha, vilabu vidogo lazima viangalie kwa mkubwa. Na ili ukitaka kujua ubora wa mkubwa, mchezaji wake huwezi kununua kwenye mkataba, unavizia mkubwa akashamchoka, wewe ndio unalamba.
Unaharibu. Acha wewe, kumbe kwa Chama iko hivyo kwamba inabidi giza giza mwisho kabisa ndo tukavuta.
Unasema wewe sasa isivyo, unasema wewe.
Kwa hiyo wale
Ndani ya miaka minne,
anasajiliwa kila mwaka.
ndani ya miaka minne watani hawa, kwa maana Dar es Salaam Young Africans wakienda kwenye usajili, jicho lao ni ukiangalia Simba Sports.
Azam FC.
Jonas Mkude anatembea kushoto, anapigia kulia, kaitumikia Simba miaka 13.
Gerard Nungunungu.
Makubaliano ya kimkataba alipokwisha, nani kamchukua?
Yanga Sports Club.
Okla Magic ameitumikia Simba Sports.
Agustino Mtumbadi.
Tumemwambia mkataba sisi na wewe umefanyaje? Umekwisha. Kaenda kwao Ghana, alikaa miezi miwili.
Mmoja.
Nani kamchukua?
Yanga.
Inavyo semekana mwaka huu nani anamchukua?
Cleotas Chota Chama.
Nini unajifunza? Maana yake Simba ina wachezaji quality.
Bwana we.
Maana yake Simba ina wachezaji wenye ubora ambao Dar es Salaam Young Africans.
Ndio maana Yanga na Azam hawana wachezaji wao mpaka waje kuvuna kwenu.
Sasa wewe jiuliza kwa nini kila siku
Maana bwana nasikia
sasa na mipango sasa hivi na muda wote wanataka kufanya usajili na Wakisugu.
Tanzania wana. Wapi huku huyo? Salamanda au kwa Bakhresa. Kwa hiyo nataka wewe pia sasa hivi deal ukapewa mkataba.
Kwa hiyo kubwa lazima tuseme ubora wa Simba Sports ndio unapelekea baadhi ya vilabu vingi kutamani wachezaji Simba kuwachukua, lakini pia kuna wachezaji wanatamani kuingia.
Yes. Naam.
Leo nimekupa kisa ambacho ni cha kweli. Kuna mchezaji amekataa kwenda Europe kwa sababu ya ubora wa mashabiki wa Simba Sports.
Sema mimi maneno mengine nashindwa kuyaamini nyinyi mashabiki. Ingawa nasikia, sitaki nikupinge kwa sababu Mazonki ndo anatajwa nyingine katika zile mzako tatu.
Wakati utaongea.
Sikusema tu nikasema Mayele.
Wewe mbona una mashaka na mtatu? Wewe cha kufanya jambo moja tu.
Lipi?
Weka bando kwenye simu yako saa 7 mchana kapakua hapo ya Simba. Pa!
Ninayo, ipo, yani Yanga, Simba kwenye simu tunazo. Sio andishe kwa hata kwa Manzoki wala hata kwa Mayele kwenye wale.
Basi subiri muda na wakati. Subiri muda, utakwenda utaongea brother.
Nataka nikae mbele ya muda, nataka nikae mbele ya muda.
Kwanza katika hisia zako lazima uisie quality player na usajili Simba mwaka huu. Moja ya CV kubwa kuhakikisha wanatumikia taifa lao kwenye timu za taifa na wanacheza.
Kwa hiyo tumalize kwamba kumbe safari hii Simba isajili mchezaji kigeni ambaye acheze timu yake taifa, si ndio? Kwa hiyo Mutali Zambia, Chipolopolo, Mikwara au Mikwala, timu ya Uganda the Cranes, huyo timu yake ya taifa Ivory Coast, Nigeria, sawa. Kuna kile chuma cha kutoka Angola, sawa. Masika kutoka pale Congo, sawa. Chuma kutoka pale Sivita, sawa. Timu ya taifa kweli naamini unachokisema kweli, wachezaji wako wote wanakuja tu.
Siwezi kupa mkono kwa sababu unatapatapa.
Bwana poa sana Kisugu ndugu yangu.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.